Ndugu mpendwa, yamkini umehangaika sana na shida yako, yamkini umeteseka sana na tatizo lako. Nataka nikwambie leo, yule kiboko wa kuponya magonjwa sugu tunamtangaza yuko hapa leo. Nakwambia tena, yule kiboko wa kuponya viwete yuko hapa leo. Yule kiboko wa kuponya magonjwa yaliyoshindikana yuko hapa leo. Yule kiboko wa kuponya watu walio vipofu yuko hapa leo, yuko tayari kuponya shida yako. Mwamini Kristo uwe salama. Haleluya! Sikiliza, yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane alikuwa na mtoto wake mpendwa, yeye aliyempenda sana, alafu alikuwa ni wa pekee. Biblia inapozungumza mwanamke mjane kwa kipindi kile, inamaanisha alikuwa umri wake umekwenda. Yamkini yule mtoto ndiye alikuwa ni tegemezi, yamkini yule mtoto ndiye alikuwa msaada kwa maisha ya yule mama, maana maisha ya yule mama yalihitaji msaada wa kuwezeshwa. Alikuwa hana mwingine isipokuwa yule mtoto wake, maana mume wake amekufa. Nataka nikwambie leo, yule Yesu aliyemtokea yule mama anaweza kunyamazisha kilio chako. Sikiliza, yule mama alipofiwa na yule mtoto wake akalia kilio ambacho kiligusa moyo wa Yesu. Yesu alipokuwa anaingia Naini, alikutana na yule msafara. Baada ya kukutana na Yesu, baada ya kukutana na yule mwanamke, alimwonea huruma, maana yule mwanamke alikuwa analia, analia kwa uchungu, analia, analia kwa uchungu, anaona hatima yake itakuwaje. Yamkini ni wewe leo, tabu zimekuandama, unalia, hauelewi hatima yako itakuwaje. Yamkini ni wewe leo, magonjwa yamekuandama, unalia, hauelewi hatima yako. Yesu wa huruma amekuja nyumbani kwako. Yesu wa huruma amekuja kazini kwako. Yesu wa huruma amekuja kwenye maisha yako. Mwamini Kristo leo, nawe utakuwa salama. Haleluya. Yamkini unasema nitatubu baada ya kufa. Ndugu yangu mpendwa, hakuna tumaini tena la kutubu baada ya kufa. Ukifa ni kitu kimoja kitaendelea, hukumu tu. Mwamini Yesu leo akuweke salama. Mwamini Kristo leo akusamehe makosa yako yote. Yamkini unajiona mimi ni mwenye dhambi, yamkini unajiona haufai tena, yamkini unajiona ndugu anakukataa, ndugu amekutenga, umebaki peke yako. Nataka nikwambie leo, ukimwamini Kristo hauko peke yako. Anasema ukimwamini yeye, anakuita, anasema njoo nami nitakumpumzisha. Haijalishi shida yako, haijalishi mateso yako, haijalishi tabu yako, yeye anakuweka salama. Anaweka usalama kwenye ndoa yako, anaweka usalama kwa watoto wako, anaweka usalama kwa mume wako, anaweka usalama wa mke wako. Haleluya! Sikiliza nikwambie, ndugu mpendwa, dunia tulionayo haichagui mtu. Dunia tulionayo haibagui mtu. Shida, tabu zitakupata ukiwa hauna Yesu, lakini ukimwamini Kristo unakuwa salama. Tazama watu wote walio wateule ambao wameitwa, nataka nikwambie maisha yako yako salama. Shida zao zimebebwa na Kristo, magonjwa yao yamebebwa na Yesu pale msalabani, maana alisema kwa kupigwa kwangu imekwisha. Imekwisha juu yako, imekwisha leo. Na kutangazia kwamba imekwisha juu ya mateso, imekwisha kuonewa wachawi, imekwisha kukutesa, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Na kuthibitishia kwamba Yesu ninayemsema ni Tena anatenda, tena anafanya kwa viwango visivyoelezeka. Sikiliza, nilikuwa mahali, mimi mwenyewe unaniona hapa, nilikuwa mahali Yesu ninayemsema nimemthibitisha akiponya mtoto ambaye alikuwa haongei kwa muda mrefu, kwa muda mrefu alikuwa ni bubu, hawezi kusema, ameanza kutamka, na sasa hivi Kiswahili anapiga kimenyoka, anapiga Kiswahili kimenyoka kwa nguvu ya jina la Yesu. Nataka nikwambie na wewe, hakuna linaloshindikana kwake. Anaweza kukuponya shida yako, anaweza kukuponya tatizo lako, anakwenda kurejesha kila kilichoibiwa. Yamkini amani imeibiwa kwenye maisha yako, hauna furaha tena. Yamkini ndoa yako imeibiwa, hauna furaha tena na ndoa yako. Yamkini uchumi wako imeibiwa, hauna tena furaha na matumaini ya kuendelea mbele. Nataka nikwambie, yupo Yesu anarejesha tena kile kilichoibiwa, anakujaza mara tufu. Haleluya!